Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhanahu na kumtakia rehema za ziada kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mwale Online TV, kisima cha elimu na maarifa ya Uislamu. Leo katika kipindi chetu cha Ujue Uislamu Wako ndani ya Mwale Online TV tuko naye Sheikh Al-Muadham, Sheikh wa kata Gongo la Mboto, Dar es Salaam, Tanzania, Sheikh Songwe amekuja na mada adhimu sana. Kabla ya kutarudisha wakati, nimpe nafasi aweze kuwasalimia. Karibu Sheikh.
Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliotuneemesha neema kubwa kuliko nao, alhamdulillah rabbil alamin. Na nashukuru kwa Mwale TV kunifikia japokuwa ni kwa ghafla, lakini nimekubali kuja kwake na kuweza kunisikiliza na kumuunga mkono kwa yale ambayo kwamba anayafanya makubwa katika dini. Kwa shukrani hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimwendee na Mola Subhanahu wa Ta'ala amridhie kwa yale ambayo kwamba anayafanya Ustadhi Abdallah, na Mwenyezi Mungu akufanyie yale yote ambayo kwamba unayatamani inshallah.
Amin.
Karibu sana na ongera kwa yote ambayo kwamba unayafanya katika kazi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala.
Amin. Asante Sheikh Songwe, kama nilivyosema hapo awali kuwa ni shekhe wa kata Gongo la Mboto, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam.
Sheikh, tumekuja mezani hapa, mada yangu iliyoko mezani ambayo nimependa na jadili mimi na wewe ni masala ya eda. Walio wengi katika Waislamu hawafahamu eda ni nini, hawafahamu eda ni nini, na kwa sababu ni chache wa elimu waliokuwa nao.
Naam.
Ukichunguza zama hizi, muda umekuwa hautoshi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi anasema ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nas.
Allahu alaihi wasallam. Naam.
Ameelezea Mtume kwamba kuna vitu viwili, neema mbili watu wengi wamenyimwa. Ya kwanza Mtume akasema ni asihatu wal faragh, ni afya njema na muda.
Naam.
Sasa nimeona kwamba watu wengi wana muda wa kukaa wanasema kusomeshwa hawana. Kwa hiyo watu wapate kwenye mtandao wa kijamii, angalau wakisikia sasa hivi wakiziona hizi watafuatilia na wataendelea kuwa ni watu wanafahamu masala haya ya Kiislamu.
Sadaka.
Eda ni katika masala ya kisheria. Sheikh Songwe, tuambie kwa mujibu wa Uislamu eda ni nini kwa mujibu wa Uislamu, lakini na ni ipi hekima ya kukaa eda?
Alhamdulillah. Kwa swali lako kwamba eda ni nini, na miongoni mwa makosa mengi ambayo kwamba yanafanyika ni kutojua hii eda.
Sawa.
Kwa hiyo nipite tu kwa haraka haraka kwamba nini eda. Al-uddatu fi shar'i, eda katika sheria, hiya muddatun tarabbasu fiha almar'atu lima'rifati bara'ati rahmiha, yani ni muda ambao kwamba atasubiri mwanamke ndani ya muda huo ili apate kujua kama katika uzao wake je, kuna chochote ambacho kwamba cha yule mwenye kumwekea eda,
Sawa sawa. Ndio.
au litafajuiha ala zauji. Pia eda, hekima nyingine ya pili ambayo kwamba imewekwa ni kwa ajili kwamba kuwa na majonzi ya yule mume ambaye kwamba anamwekea, au litaabudi.
Sawa sawa.
Na njia ya tatu, eda imewekwa kwa ajili ni ibada.
Sawa sawa.
Sasa wakasema wataabudu walghalibu fil idda, kwamba ni ibada ndio ni aghalabu katika eda. Kwa hiyo kiufupi, haya mawili tunaweza kuyaondosha, kama kujua uzao. Siku hizi watu wanaweza kwenda kupima hospitalini ikawa uzao kwamba huyu hana mimba, kwa hiyo pale pale si aolewe na mtu mwingine, au kwa ajili ya nani ya masimanzi ya mumewe kumwacha au kumuondoa amekufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa pale pale pia inaweza mwingine akawa pia anataka pia afe au anataka pia aachwe aweze kuondoka. Kwa hiyo kaida pia hapa inaweza kuondosha.
Sawa sawa.
Lakini hili la tatu hili kwamba ataabudu, kwa hiyo eda kiufupi ni ibada aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa. Asante Sheikh Songwe. Naam, Sheikh Songwe, watu wengi wanahitaji kufahamu masala haya ya kisheria ambayo ni katika elimu zilizokimbiwa, mojawapo ni elimu ya sheria.
Naam. Naam.
Je, ni mwanamke gani anapaswa kukaa eda na kwa hali zipi?
Naam. Kwanza kabla ya kuingia kama mwanamke gani anapaswa kukaa eda, alafu kwa hali zipi, lazima useme kwamba al-iddatu qismani, eda huwa ni vigawanyo viwili.
Sawa sawa. Sawa.
Kuna al-iddatu firaki hayati wal-iddatu firaki wafati.
Sawa sawa.
Kuna eda la watu kuepukana mke na mume kwa uhai, ndio la talaka hiyo.
Ndio.
Alafu kuna eda la firaki haya la wafati, manake la kufarikiana hali ya kuwa ni kwa kufa. Sawa, eda ni sampuli hizi mbili.
Sawa sawa.
Ila katika kukaliwa sasa, ile eda ambalo kwamba ni la firaki hayati, la kuepukana kwa talaka, na kuna aksamu.
Sawa sawa.
Sasa kuna mwingine bal asafi shadid, mtu anakaa eda la kuachwa, lakini eda la kufiwa ndio anachukua eda la kufiwa analeta kwenye eda nini la kuachwa.
La kuachwa.
Kwa ndo kama ulivyozungumza, kwa upungufu, kutoisoma fiqh, kutoelewa, kutouliza, na wengine chukua majukumu kama hayo. Kama ukisoma katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Eda wale wenye kuachwa watakaa kuzisubiria nafsi zao thalathata quru, sio miezi mitatu wala sio siku miezi minne siku 10. Thalathata quru, tohara ngapi? Tatu. Hii ni mwanamke ambaye kwamba anaiona ada yake.
Sawa sawa.
Mwanamke ambaye kwamba anaiona ada yake atakaa tohara ngapi? Nini maana tohara tatu? Mke huwa anaachwa akiwa yuko tohara.
Sawa sawa.
Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanampatisha madhambi mwanamume ni kumwacha mke hali ya kuwa kwenye hedhi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima hata kama umegubikwa na maasira, tuliza, kumwacha umwache yuko kwenye tohara. Pale ameshafika tunaanza kumwacha. Kwa hiyo hii sasa inaenda atakaa ile tohara mpaka akiingia hedhi, imesemeka tohara ya kwanza. Atakaa muda wake wa hedhi ukimalizika, ataingia katika nini? Katika tohara. Ikienda yeye mpaka kwenye hedhi, ile tohara ya pili. Atakaa katika muda wake wa hedhi, atakuwa tohara. Ile tohara ya tatu sasa ile ikiingia katika hedhi, ile mke fanya nini?
Eda yake.
Kwa hiyo haijalishi, ndio utakuta hii sasa wakati mwingine sio miezi minne wala miezi mingapi. Sasa ingine mtu anaweza kukaa miezi miwili tu kutokana nini na ile tohara tunakwenda. Kwa hiyo ya kwanza ni hiyo. Alafu mwanamke sampuli nyingine atakaye tukakaa eda atakaa miezi mitatu. Na ni ipi? Ni aya inasema wallai yaisna min almahidh min nisa yatarabbasna bi anfusihinna thalathat ashhur. Sasa mwanamke ambaye kwamba amekata tamaa, yaisna min almahidh fa'idatuhunna thalathat ashhur, aiwa fa'idatuhunna thalathat ashhur. Mwanamke ambaye kwamba atakaa hedhi, atakaa eda, ambaye kwamba amekata tamaa katika nini? Katika ile kuiona ada yake, manake aingie, kuna wanawake waingie, kuna muda maalum na umri maalum, kuanzia miaka 50 kwenda mbele, basi huyu aioni eda yake aina ya hedhi. Kwa hiyo atakaa miezi mitatu, alafu ndipo ije kule kwa ulatul ahmal na mengineyo. Kwa hiyo inshallah hapa nafikiri ni kwamba mwanamke, hii ndiyo sampuli ya eda na vigezo vyake. Kwa hiyo ukiambia kwamba je, ni mwanamke gani mwenye kukaa
eda?
Mwanamke kukaa eda ni yule ambaye kwamba yupo ndani ya ndoa na siku hizi hii ibada hii kwa vile watu huangalia nini nini nini, wengine kwa mimi ameachwa leo leo, anakaa wiki mbili, anafanya nini? Anataka kuolewa. Wengine hao kwa hawa nafsi zao, eti kama kumkomoa nani? Kumkomoa mume. Mwingine na yule anayetaka kuolewa sasa, mwalimu sasa ndio kwamba amewakilishwa kusomea ile ndoa, na yeye hawezi kuuliza. Kuna kitabu kinaitwa katika masala ya eda, sawa, nitakikumbuka nitakuelezea kidogo sana katika najmi yake, lakini kikubwa katika maelezo ambayo kwamba yapo.
Sawa sawa.
Kitabu hiki kinaelezea kwamba ni wajibu yule ambaye kwamba anaivaa ndoa, yani shekhe, awezi kuuliza baadhi ya mambo.
Sawa sawa.
Wakati mwingine unaweza kusema mambo ni bid'a sijui nini, lakini kuuliza. Cha kwanza aulize yeye, hal hiya bikrun am sayyib?
Sawa sawa.
Je, yeye mwanamke ni bikra au ni mke mkuu?
Sawa sawa.
Unaweza kusema lina maana gani? Lakini hili lina maana kama ni bikra ndio ndoa ya kwanza.
Ndio.
Kama ni mke mkuu, ehe, je, ni mke mkuu ameolewa hajaolewa? Ameolewa, mbona leo anaolewa? Au ameachika? Ameachika na muda gani wa kuachika?
Sawa sawa.
Ndio baada ya hapo ndipo inapatikana masala mazima kama haya. Kwa hiyo sasa mke yeyote ambaye kwamba yuko ndani ya ndoa akaachika, huyu anafaa kukaa eda. Sawa, kinyume na yule mke ambaye kwamba hajaingiliwa. Unaweza kaolewa leo lakini hajaingiliwa.
Ndio.
Sawa, eh? Mume tu akasema bwana, wewe mimi namwacha. Huyu hawezi kukaa eda mwanamke sampuli kwa vile hajaingiliwa na yule mwanamume.
Sawa sawa.
Au Hajaingiliwa lakini mume akafa. Sasa huyu ni masala mengine, huyu lazima atakafanya nini? Atakaenda. Kwa vile hapa ni itibaru ma sayakunu, yanazingatiwa yale ambayo kwamba alikuwa anakuja.
Sasa
Huyu hajaingiliwa, lakini ilikuwa akija alikuwa ataingiliwa, isipokuwa mume akafanya nini?
ndio amekufa.
Mume akafariki. Huyu sasa hawezi, huyu atakaenda kutegemea kuzingatia yale, lakini huyu amemwacha kwamba mimi hapa nimemwafa, kumwangalia, kumbe ile ilikuwa mwanzo akiangalia kwamba sura aliyokuta sio, au huyu hawezi kukaenda kwa vile ni kwamba amemwacha hali ya kuwa hajamuingilia.
Sawa sawa. Sasa.
Sasa pale kwa nini masala mengine anaweza kufuatia kwa urefu.
Sasa.
Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye kwamba ameingiliwa na ameolewa, huyu atakaenda, na amefiwa na mumewe pia, huyu atafanya nini? Atakaenda na sampuli kama hiyo.
Mtazamaji wa Mwale Online TV, kisima cha elimu na maarifa ya Uislamu, alikuwa ni Sheikh Songwe, shekhe wa kata Gongo la Mboto, lakini pia ni naibul imamu msikiti wa magereza Ukonga. Ametuelezea masala ya eda. Nadhani kama mlimsikiza vizuri hapa mtajua ametuelezea kuwa eda ni katika vigawanyo viwili. Sheikh Songwe, swali langu la mwisho kwako wewe, je, mwanamke mjamzito,
Naam. Naam.
mbali na kuangalia kwamba ameachika au yani mbali na kuangalia kwamba mumewe amekufa au mumewe yuko hai ameachwa, mwanamke mjamzito ambaye labda ameachwa na mwanamke mjamzito ambaye mume wake amekufa, eda yake huyu ina tofauti au imekaje kaje?
Naam. Naam. Naam.
Hebu tuweke wazi watazamaji wapate kulifahamu hilo.
Shukrani Said Abdallah na Mwale TV kwa ujumla. Alhamdulillah, ni kwamba hapa napo pale pana mazingatio makubwa sana, kwa vile kuna makosa mengi ambayo yanafanyika.
Sasa.
Mwingine akiachwa talaka, basi huwa moja kwa moja watu wanamwambia anakaa miezi 4 na siku 10.
Sasa.
Na haya mambo ya heda ni mengi. Kuna masala pia baada ya hapo kwamba je, mtu anakaa heda sampuli gani?
Sasa.
Lakini tunaingia hapa katika swali lako. Kwa hiyo mwanamke ambaye kwamba ni mjamzito, hii nukta ni muhimu sana, sawa.
Ndio. Sasa.
Kwanza, eda la mtu kufiwa atakaa miezi 4 na siku 10.
Sasa.
Wa ulatu, yani walladhina tawaffawna, sawa, na arba'atu ashhur wa ashara.
Ndio.
Sasa eda la mwanamke ambaye kwa ni mjamzito, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya anasema wa ulatul ahmal ajalahunna an yadhana hamlahunna, na wanawake ambao kwamba ni wajawazito eda lao ni pale tu akijifungua, hapo itakuwa ile nini limalizika.
Sasa. Ndio. Nimekwisha.
Ruya an Subai'at al-Islamiyya radhiallahu anha, kuna mama anaitwa Subai'at al-Islamiyya, sawa. Wada'at ba'da mauti zawjiha 15 yawma, alizaa baada ya mauti kufiwa na mumewe, yani mume anakufa yeye akakaa siku 15 akazaa.
Ndio. Ndio.
Alivyozaa akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mume wangu amekufa, hii leo ni siku 15, lakini ndo jana ndo nimejifungua, na kuwaje katika kukaeda na kaeda vipi?
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Mtume akasema halalti fankihi man shi'ti, hapo uko halali, maanake eda limemalizika, olewa na mke na mume umtakaye.
Ndio. Sasa.
Hapa bimaana ni kwamba inaangaliwa mtu hata afe jana alafu leo ndo mke afanye nini, ajifungue, huyu muda wake tayari umemalizika tayari wa eda, kwa vile wa ulatul ahmal, na muda na wale wanawake ambao kwamba ni wajawazito, ajalahunna, muda wao kukaa eda, an yadhana hamlahunna, ni kuzizaa zile mimba zao.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa maana mwanamke mjamzito huwa inategemea kama ameanza mume kufariki alafu yeye ndio akaja akazaa, ni muda ule watoka na kufariki mumewe mpaka anaingia yeye kujifungua.
Ndio.
Lakini sasa yeye anajifungua leo, ndiyo mke mume anakufa kesho au baada, manake kinaangaliwa tu, hata kama masaa, hata kama dakika, kilichoanza ni kipi?
Sasa. Sasa.
Akianza mke kuzaa alafu mume ndo akafariki, sasa pale ndo ni miezi 4 na siku 10.
Ndio.
Lakini pia wanasheria wakasema sawa, inaangaliwa bisharti an yakuna sahib alhamd, yule ambaye kwamba amekufa iwe ni mimba yake ile ameiweka yeye.
Ndio. Sasa.
Sio kuna namna za wanawake tena wengine.
Ndio.
Sasa ikiwa Mwanamke ametumia namna ambazo kwamba pengine mimba ile sio ya yule mwenye kuwekea eda. Sasa yule bwana mpaka ile mimba haizae yule msichana, yule mwanamke, baada ya kuizaa ndio sharti sasa aanze kumwekea eda yule ambaye kwamba amekufa.
Ndio. Jalla jalal subhanahu.
Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Watazamaji wa Mwale Online TV, kama mmemsikiza vizuri Sheikh Songwe ametuambia kwamba ikitokea mwanamke wa Kiislamu ameolewa akabeba mimba, lakini mimba ikadumu ile mpaka miezi 9, miezi 9 baadaye mumewe mwenye mimba yake yule amekufa kabla mimba haijazaliwa, basi mwanamke huyu atakaa eda mpaka atakapozaa ile mimba. Lakini ikatokea kwamba mwanamke amebeba mimba, lakini baadaye mwanamke huyu mumewe akajifungua leo, mfano salatul asri akajifungua, magharibi mumewe akafa, atakaa eda kama kawaida miezi 4 na siku 10. Nilikuwa naye Sheikh Songwe, wallahi binafsi nimefurahi sana, lakini pia nikwambie karibu Mwale Online TV. Kile changu kikubwa ni kwamba utuombee dua sana, kwa sababu kazi unayoifanya ni kazi ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallam kwa njia ya mitandao, lakini vikwazo ni vingi sana, vikwazo ni vingi sana. Mtuombee dua Allah, mtuombee dua Mwenyezi Mungu atuvushe katika vikwazo hivi.
Kwanza nashukuru Sheikh Abdallah.
Ndio.
Ustadh Abdallah, kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingelikuwa ni kazi yako wewe binafsi, basi nikikushauri kwamba achana nayo, vikwazo ni vingi.
Sawa sawa sawa
Lakini kwa kuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, nikwambie kwanza usirudi nyuma, tuende mbele.
sawa sawa.
Lakini baada ya hapo sasa, kama namna ulivyoarifisha kwamba ni shekhe wa kata Gongo la Mboto, kwa majina haya wengine sisi ni makubwa tunayogopa, lakini kwa vile kuna jina kadogo kadogo umenipatia na ndo kazuri kale kwamba ni naibu wa msikiti wa magereza, kwamba niko naye shekhe ambaye kwamba yuko mbele, shekhe wangu ambaye kwamba ni mkubwa wangu kidogo, cheo yake najivunia kwamba niko chini ya shekhe ambaye kwamba ni mkubwa.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kiufupi shekhe, ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niombe kwamba tusirudi nyuma, tuweze kuipeleka mbele, na najua maadui wa Mwenyezi Mungu ni wengi, lakini sasa wewe kwa vile unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, basi niombe tu kwamba jishushe chini kwa ajili ya kunyenyekea, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupandisha kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad.
Atakupandisha. Asante.
Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie. Sisi wengine tunaogopa sana katika media kama hizi kwa elimu zetu zilizokuwa chache, na kwa kuwa umetuomba na tume nani ni kufikisha siku siku nyingine pia, walillahi alhamdu, angalau hata tujiandae kulikoni hivi ghafla, kwa elimu zetu ni chache, itakuwa ilete maana.
Subhanallah.
Billahi tawfik. Nashukuru sana kwa kuja ofisini kwangu na kunitembelea.
Ahsan. Ndio.
Mwenyezi Mungu kuzidishie na aijalie TV yetu Mwale TV basi iwe ni miongoni mwa chemchemu ya kuleta maarifa, na naona naangalia katika kazi zako shekhe wangu, mashekhe wengi wanakuja wanatoa fatwa.
Ndio. Sasa.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Allahumma amin. Mpenzi mtazamaji wa Mwale Online TV, kisima cha elimu na maarifa. Usama nilikuwa naye kama nilivyosema hapo awali, kuwa ni imamu msaidizi wa msikiti wa Magereza Ukonga, Dar es Salaam, Tanzania. Naibul Imam, not hiyo, naibul imam wa msikiti, maanake kuna imamu mkuu Sheikh Abdallah Ibn Shiba, Allah muhifadhi rahmatullah alayhi.
Allahumma amin, Allahumma amin,
Namtaja kwa sababu ni miongoni mwa wakwe zangu, nimefurahi kumtaja Sheikh Songwe huyo ambaye ni Sheikh wa kata Gongo la Mboto.
Allahumma amin.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum Mwale Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kisha na comment. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.